Mwana michezo ambaye unatufuatilia hivi sasa kupitia PMTV, mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Muhsin Kimonje, na nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa PMBet. Utakuwa ni mtu wa mwisho kama haujaweka mkeka wako kupitia kampuni pendwa kabisa ya kubashiri ya PMBet. Tembelea hivi sasa tovuti ya pmbet.co.tz ili kuondoka na pesa, lakini pia zawadi mbalimbali ambazo zinapatikana huko. Sasa nimefunga safari kutoka HQ ya PMTV, nimekuja hapa makao makuu ya club Jangwani kama ilivyo ada. Ukija hapa bana, wanasema kwenye kila kijiji wazee hawakosekani na mzee Msumi yupo. Yaani ukija Jangwani ukimkosa mzee Msumi basi jiulize mara mbili, kaenda wapi? Labda muda wa mechi.
Habari za mchana.
Uko sawa sawa?
Habari za majukumu.
Shikamoo.
Marhaba. Hapa ulipo ni makutano ya mtaa Jangwani na Twiga. Huu unaopandisha juu ndio Jangwani, huu unaelekea huku ni Twiga. Kwa hiyo tuko kwenye makutano ya mitaa miwili, Jangwani na Twiga. Sawa? Haya. Ile nyingine makao makuu ndogo iko kwenye makutano kama hivi, Nyamwezi na Mafia. Haya, tuendelee na swali lako. Ewa, pale stendi ya kwenye Mabibo.
Bana, hapa ndo kitovu cha wananchi.
Sawa sawa.
Sasa mzee Msumi, kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo jumba la pale Mbweni. Umeona taarifa yake Young Africans kwenye mechi ya dabi ambayo ilikwenda kuchezwa pale, wachezaji hawakubadilisha nguo vyumbani, walienda kubadilisha nje ya uwanja, na bodi imepitia imeamua kutoa adhabu ya shilingi milioni 30. Una neno gani kuhusiana na adhabu hii?
Ili kwanza niwaambie wana Yanga wasipaniki. Jukumu letu la kwanza tuchange tulipe. Baada hapo tutakaa kitako kujadili.
Mchange nyinyi.
Sio watoe viongozi wa Yanga. Wapenzi wanachama wa Yanga tuchangie timu yetu. Ndio maana hii inaitwa timu ya wananchi. Lakini baada ya kuchanga na kulipa deni, tunalo jukumu la kukaa kitako sasa na kutafakari. Hizi adhabu hizi tu zimetungwa kwa ajili ya Yanga? Hizi faini tu zimetungwa kwa ajili ya Yanga? Kwa sababu kuna nyingine hapa, meneja wa timu Walter Harrison amepewa adhabu ya mechi 3 na amepigwa faini ya milioni 1. Lakini huyu Kristo Chama aliyomkanyaga na akakiri kweli nilimkanyaga kaomba radhi, hakuna chochote. Kwa hiyo kwanza tuchange tulipe. Baada hapo sasa tubidi tukae kitako, wana Yanga tujiulize. Hizi faini zimewekwa kwa ajili ya Yanga au kuna nani anaofanya kibuliki? Hapo utajua nguvu ya mwananchi kwa hapa. Kikwanza tulipe.
Tayari klabu inaendelea na mchakato wa kuchangisha wanachama. Umeshachangia?
Tuko tayari. Nenda kama ingebahati mbaya au nzuri, kama ungeona kwenye mtandao kiasi gani na hii michango tunavyotoa, kwa sababu hii timu ni wanachama na wapenzi. Viongozi tumewapa dhamana ya kutuongoza, isiwe kwao wao tena iwe mzigo. Haya ni ya kwetu, yamefanyika kwa maslahi ya kwetu. Sasa wanaposema bwana jumba jeupe, wakumbuke pale ni kambi ya jeshi, ilibidi wao waulize wanajeshi.
Na upande wa pili kule si raia wanakaa.
Nasema leo ni wote na kambi ya jeshi pale, hakuna nyumba ya Msumi wala ya kwako wewe, sawa? Wasiojipaswa waulize, kwa sababu hii timu ya wananchi. Kama umeona kuna nyumba ya mwananchi, lakini kikubwa tumeingia uwanjani, tumeweza kanuni. Lakini haya mengine yanafanyika nje ya panzia hawayaoni. Labda sisi nikuulize swali, nani alikuwepo katika kombe la Muungano Amani Zanzibar?
Mimi nilikuwa
Ulikuwepo? Simba walikaa vyumbani?
walienda upande wa
Upande wa pili, hatua gani imechukuliwa? Sasa hivi ndio tunaweka viporo.
ile si muungano kule imeshaisha.
Nasema Muungano wa Jamhuri ya Muungano si Tanzania yote. Kwa hiyo hata ile Mbweni sio Kenya, Tanzania. Nimekupa mfano tu, mfano wa binadamu huwezi kumtolea mnyama. Nimetoa mifano hai kila mtu kaona. Wewe naombe wana Yanga tulipe.
Umesema kwamba baada ya kulipa mtakaa chini muangalie imetumika kanuni gani, kwamba hamjaridhishwa na adhabu ambayo wazee wa Yanga hamjaridhishwa na adhabu ambayo bodi imetoa kwa klabu ya Young Africans hii milioni 30.
Zote adhabu aina yoyote, hata yule mwanafunzi shule ukimpiga viboko haliziki. Ile iko kwa mwalimu tu, kwa nafasi yako umetoa maarifa ile. Sasa tutafikia mahali tuomba kanuni tuone hizi faini tuzijue. Sawa.
Kanuni ya 27 wameiweka pale.
Sababu shilingi ngapi inasoma? Sio mtu anakaa anatunga tu kitabu anacho yeye. La kitu kione. Au zile kanuni zinaandikwa kosa lake faini yake hii, kosa hili faini yake hii inafahamika. Lakini hizi faini hizi wameanzia na milioni 20 kama nakumbuka hivi.
Siku hadi siku iko mwakani utafika mpaka milioni 200. Isiwe Yanga ndio sehemu ya kulipa mishahara ya wafanyakazi wao. Kwa hiyo
Lakini nilitegemea kuona kwamba Mzee Msumi ukisema kwamba bana, hili jambo tulilofanya labda sio zuri, siku nyingine kina tukae kwenye vyumba
ubaya wake upi? Ubaya wake upi?
kutoka nje ya uwanja, maana pale sio tu nje, sio tu kwenye nje ya vyumba, bali ni nje ya uwanja.
Mechi imechezwa wapi?
So,
Nilikuuliza swali, uwanja Amani ukakiri wewe ulikuwepo. Kule kwenye vyumba Simba walikaa. Sio wamekutokea Urusi kule. Half time sio kwenda Urusi kule. Hapa hatua gani imechukuliwa? Sasa unajua kuna kitu kimoja. Siku zote binadamu kila unavyomfanyia uonevu unampa nafasi ya kufikiri. Kwa hiyo maana tutaka kitako tukae tufikiri. Na kufikiri kwetu kwa tutaomba tupewe kanuni zote tuzisome. Sio viongozi wa Yanga, sisi wanachama Yanga tuomba tusome kanuni zile, tuzijue. Ili tukizijua isiwe lawama kwao wala kwetu. Lakini vingine mtu watu wamekaa tu wanajipangia wao, hizi lawama zitaendelea.
kanuni zipo, lakini klabu zenyewe
Na ndio maana sifa mpira Tanzania inapotea. Hakuna sehemu yote duniani ukachezesha dabi kwenye uwanja mbovu, uwanja mdogo. Wale marefali siku ya kwanza walikataa. Na kuthibitisha wale walipofanya mazoezi mwisho wake socks zao ni white walizitupa chafu. Akasema unajua chezeni na kwenda kwao wamesema wao toka waanze kuchezesha mpira hajawahi kuchezesha mpira kwenye viwanja kibovu kama kile. Sasa hapa kuna funzo lingi hapa la kujifunza. Na sifa binadamu unapokaa unatafakari hilo ulifanya ndilo au sio. Na ndio maana binadamu na utu, hili neno linatumika kwa jumla lakini lina tafasiri pana zaidi. Binadamu ni maumbile, utu ni hadhi ya mtu kujitambua, hili ninalofanya ndilo au sio. Sasa Yanga hizo ilikwenda kila siku hivi na maana imekuwa maondo pato la uchumi. Wamekwenda wakaona karibu na dabi wakamfungia Mudasiri hapa. Mechi tatu asicheze, wakafiwa na tuweza. Mpaka lini?
kuna yule shabiki pia ambaye ametajwa kama shabiki amefungiwa pia miezi 12 kwa kosa la kwenda kumwaga vimiminika ambavyo vinaashiria pia mambo ya kishirikina.
Viko wapi? Unajua kitu kimoja, mkamate mtu na ushahidi, sio kwa hisia.
Si maji yale yanaonekana,
Ewa ndio unamkamata na chupa yake. Jamani, mmeona maji haya? Huwezi kumkamata mlevi kwamba na leo kama wewe ulikuwa unakunywa gongo. Onesha haya maji haya. Si, kama video Simba wanakunywa maji ya blue, usione maji ya blue kunywa.
video zipo mzee,
Hatua gani imechukuliwa?
yale yanaruhusiwa,
Yanaruhusiwa maji ya blue. Kwa vipi?
yaani sio
Kuna maji ya blue. Nakuuliza wewe, umri huo, ushawahi kuona maji ya blue? Maji yoyote, maji yakiwa kijani kwa tafasiri sahihi hayafai kwa kunywa binadamu, yameharibika. Lakini maji yakiwa na rangi aina yoyote, maana ishabadilishwa hayo. Kuna kitu kilichobadilisha ile rangi.
ila wanasema ni kama ni glucose fulani.
La, ile nyingine ashiria uchawi. Wewe duka la uchawi ushauri kuliona uliko wapi? Watu kila siku wanachimba viwanja mpaka pale Bunju wamefukuzwa, watu wagani wamechukuliwa. Leo serikali inatindua uwanja Benjamin Mkapa. Kila mafurushi yanayotoka mafurukutu, mitamba mekundu. Sasa hivi havionekani hivi tu. Sasa ole wao kama ngone kwa maana umeona limetoka furushi rangi ya njano au kijani, ungewasikia. Yanga faini kiasi kadhaa. Haitawasaidia, wakae tafakari. Ninakwambia tena, sisi mabingwa nchi hii. Na tutaendelea kuwa mabingwa. Kubwa ni ombi na Yanga tu mshikamano, huo ndo silaha pekee ndio Yanga, kauli mbiu kwa madaima mbele nyuma mwiko. Ndio maana kama timu wananchi, faini tutalipa, mpira tutacheza mpaka kieleweke. Najua hawataki. Fitina nyingi zinafanyika onekana Yanga mwaka sio bingwa. Sisi tutakuwa mabingwa. Tutakuwa mabingwa kwa uwezo uwanjani unaonekana. Tuna viongozi waliotulia vichwa, tuna wachezaji wanaojiweza, na ndio maana benchi letu la ufundi ikitetereka kidogo tunaboresha. Na ndio maana kuna wengine wakasema kwa nini umemuondoa mwalimu? Yule uongozi pomleta mikataba yao kati yao sisi na yule mwalimu mnaijua? Kwa nini wewe msemaji? Mke wangu mimi nimemwacha mke wangu, wewe jirani, kwa nini wewe ukamwacha mkewe? Tulipo wana ulikuwepo. Kwa nini uombe wanachama yangu wasiwe na jaziba nani? Tuchange kwa kasi, tulipe milioni 30, tulipe milioni 1 ya ota, na kama kuna faini nyingine waseme kabisa sisi tutalipa. Lakini tukimaliza kulipa hizi pesa tutakaa kitako sasa tujadili uonevu huu mpaka lini, kwa sababu haya tukiachia vivi haya yatatusumbua. Mwanzo ulikuwa na taratibu hizi mechi kuzibadilisha wanavyotaka wao, huku tumewanyosha wametafuta kichaka kingine. Unakumbuka kuna mechi moja ilikuwa muda saa 11, wakaja wakasema saa 1, kwamba toeni timu. Sisi tunafuata kanuni zilizotungwa zifuatwe. Wakarudia tena kisingizio, hao wamezuiliwa mazoezi. Nani wafanya mechi isichezwe na kazuia mazoezi?
Ndio ikaja watucheze. Sasa haya wanatuchokoza.
Mzee Mtume, usisahau unapoizungumzia Simba ni klabu bora ya mwaka na imechukua tuzo juzi tu, hatujamaliza hata wiki.
Tuzo unampa yote kwa sababu tuzo unampa yule unamthamini. Ubora wake uko wapi? Kipi kafanya? Kwa sababu na nyinyi sio mnakubali wanataka ujaji huyu klabu bora kipi kafanya? Alichokifanyia ubora kipi? Kuna kombe gani kachukua?
Kacheza fainali ya shirikisho.
Hata sisi tulishacheza shirikisho afu ndio kafuata. Wewe ungeniambia kachukua kombe la shirikisho kwamba Yanga hajachukua. Sawa bwana. Tumeanza kucheza sisi ndiye tukachukua. Leo hii wanapiga upatu goli la offside lile. Hii goli ndio goli la msimu apewe Chama. Hebu nyinyi waandishi rudieni magoli mangapi katika ligi watu wamefunga magoli bora au kwa timu zingine ndogo ndogo.
Kwamba Simba hawastahili kuipata tuzo ya timu bora ya mwaka.
Wapewe tu wakiubora mimi siuoni uko wapi? Ubora uko wapi? Upi? Ule mpaka mbeleko. Ubora uko wapi?
Nani alistahili sasa kwenye kupatiwa tuzo?
Sijui. Kwa sababu anachofanya binadamu kina kasoro. Hata ukinipa mimi nitafanya kwa kasoro. Kwa sababu mapenzi ya mtu mimi siingilii, mahaba ya mtu mimi siingilii. Lakini ukweli unaonekana. Wewe unaposema ile timu bora, ubora wake uko wapi? Ndio huu.
Anapeperusha bendera
Mashindano gani?
ligi ya mabingwa.
Msimu upi? Kama ligi ya mabingwa tulipeperusha sote. Sawa bwana. Wanaocheza magoli Simba cheza finali mwaka huu. Hebu tuende vizuri zile tu za mwaka jana. Kusema za mwaka huu yule tuliompiga sisi ndio anacheza finali. Na ndio klabu pekee iliyompiga. Amani silikuwepo. Sasa vigezo mbona viko wazi, lakini mapenzi ya mtu mimi hayanipi shida. Ila ombi langu kwa wanayanga tushikamane. Msiseme chochote, tukubali. Tujue sisi tuna maadui. Na uadui mkubwa unakuja watu waone kuna Yanga inakuwa bingwa. Kwa nini Yanga ibingwa mara tano? Sasa ubingwa unapatikana kwa uwezo tuliokuwa nao. Kombe hawezi kupewa mtu tu. Sawa bwana. Kwani unafikiri Azam ubingwa hutaki? Na ndio timu tajiri inaongoza ligi yote. Leo kwa bahati mbaya Azam sasa hivi hata kwenye vyombo vingine hata kumtangaza. Tazama ubinafsi wa watu. Azam anacheza ligi, wewe kaa kwenye vipindi vya michezo. Watu kama hawajui. Sasa si kweli hivi.
Katika vitu ambavyo vinaumiza kichwa wazee wa Yanga hivi sasa ni kuona namna ambavyo gari la Chama limewaka. Yaani ni kama vile amerudi Chama yule wakati anajiunga na Simba kwenye ardhi ya Tanzania.
Sio kweli.
Kwamba Chama haumizi kichwa.
Unajua sifa binadamu yote, kila mtu anasifia uzuri wa mkewe, yeye ndio anaishi naye. Na hata kwa imani yangu mimi pia inanielekeza hivyo. Oweni wake wazuri, sawa. Lakini watu wakataka kujenga hoja, wake wazuri aina gani? Tafasiri inakuja mke mzuri unayompenda wewe. Mimi nitapenda mke mfupi, mwingine atampenda mnene, mwingine atampenda mweusi, mwingine atampenda maji ya kunde, mwingine atampenda mrefu. Kile kinachokuuliza katika nafsi yako ambalo unakipenda ndio kizuri kwako. Na ndio maana kwamba mwanamke mzuri anaolewa na mwanamume kiwete. Sawa? Mwanamume kiwete anakwenda kuoa mwanamke, ngoja kuona. Ehe, basi pale kila mtu ndo mzuri kwake. Sasa uzuri wake nafasi yake. Ile moja ajira yake. Mimi sina cha kusema zaidi ya hili. Lakini katika neno hili ungeuliza watu wa Simba. Simba alimwambia mzee yule.
Chama.
Unakumbuka hiyo? Sasa alikuja Yanga ndo kama unavyoona vile gereji hivi. Mpaka karabati gari limewaka. Tunamtakia maisha mema, ile sehemu yake ya maisha.
Yaani Yanga alienda kupigwa msasa.
Wewe hujui. Simba sio sema yule mzee. Sawa sawa leo ulivyo KMC. Wakati wanaondoka wakauponda sana ule uwanja ule. Sasa kule umetimuliwa wale mudi pale pale. Sasa unajua akiba sio pesa. Niwaambie wa Tanzania, hata maneno tunaongea tuwe tunaweka akiba. Usisahau tuwe tunaweka akiba. Akiba sio pesa tu. Leo uwanja ule uliponda waliukashifu wale mudi pale pale. Tuko wote pale. Lakini najua pale wanapita njia, hawakai, wala safari ya kwenda visiwani tena. Amini usiamini, Simba wanakwenda tena visiwani. Kwa sababu uwanja ule wazege hawezi wakachimba, na wale umekuwa kama wale mdudu muhanga lazima achimbe shimo. Kwa utachimba wapi?
Shimo la nini?
Kwa wanachola kama JKT nini? Sikuchimba chimba. Sawa. Ndio hicho.
Kwamba KMC kuna zege hapa tachimbika.
Viwanja vya nyasi bandia lazima chini uweke kitu imara, alafu ndio utaweka zulia. Sawa. Sasa je, utatindua? Walikimbia Chamazi hivyo hivyo. Kwa sababu leo nyasi bandia. Sasa hii kila mtu na uelewa wake.
Mimi unipi shida.
Wenyewe wanasema asifananishwe Chama na Okello, yani mbingu na ardhi. Yani wasisubutu. Chama ni mtu mwingine kabisa, Okello ndo kwanza anachika.
Ana miguu mingapi? Maana mtu akwambia usisubutu kabisa, mtu mwingine ana miguu mingapi? Si miguu mitatu. Na kweli usimfanishe Chama na Okello. Usimfanishe Chama na Okello. Kwanza moja, Okello bado kijana mdogo. Chama umri unakwenda. Yanga akipata matunzo mazuri, Okello anafanya kucheza hata miaka 4 hata 5. Siamini Chama kabla ya miaka 4 5 atakupa kwenye picha. Akili tataka lakini mwili utakatao. Leo sasa hivi Chama hana mbio. Na ndio maana akichukua na anachofanya na betua. Sasa akikuta beki ambao weka tuweke haendi yule, unajua. Umeelewa vizuri? Na ndio maana wale wafikiri kwamba tukipunguza Yanga nguvu kwa tumfungie Mudasiri. Wewe tukio mtu kafanya mwezi uliopita hukumu utoe leo. Lakini Yanga iko pale pale. Ndio maana kwamba unajua kwamba sisi hatuogope timu yote. Wewe timu gani katika dakika 11 ishapiga goli 2 na kaweza kachomoa? Nani sio kumkanda sisi kaka kachomoa? Basi hata kufurahi anaofurahi mwisho anafurahi zaidi. Sio wana Yanga walifurahi kwamba kuchomoa magoli, hapana. Kwanza kuonyesha kwamba sisi tuna uwezo kufanya chochote, lakini pili bado tuko kileleni. Tunaendelea kuongoza ligi. Na walikuja na kombe chao kwenye Noah. Ndio nikamwambia kama nyinyi mshakuwa mabingwa, pelekeni Ikulu kwa mama basi mkachukue zawadi. Zile sherehe kama sherehe zingine. Mimi ni wasifu, kila laheri, muendelee hivi. Ni vyombo pekee sasa hivi mnaofanya kazi kwa ufasaha ni nyinyi vijana. Lakini waharibifu wakubwa wa mpira sasa wachambuzi. Mtu ana miaka 22 anasema yeye mchambuzi. Oh, umecheza lini? Leo hii mimi naongelea pesa na uongoza mpira, mimi nimecheza tena mpira mgumu kipindi hicho. Sawa. Lakini wewe umri unakuruhusu cheza uonekane. Wewe mimi mchambuzi. Hapa mchambuzi wa kweli walikuwa wawili tu. Marehemu Kashasha na yule Liki Abara. Ndio atasema kitu cha msingi. Sio unamsifia mke wangu mimi mzuri, kila mtu anamsifia uzuri wa mkewe, ndio anaishi naye. Kila la heri.